This message is specifically to Riggy G. Yes, specifically to Riggy G. Na mimi I don't najua mtasema nimelipwa, Kasongo amekulipa, umeingia two term, sijui umefanya nini, I don't care. I don't care. I'll put it open and I want it imfikie through the people, through the public. Now, mimi ni I'm a young person. Na sisi Gen Z, sisi hatujui maneno ya kuficha, kupita huko kwa kichaka, sijui kusema nini, hatujui. And after all, the best friend ni yule rafiki ambaye anakuambia ukweli kuliko ule mtu anakuficha ficha anakuambia. The best friend ni yule rafiki ambaye anakuambia ukweli. And Riggy G knows I am among his number one supporter. Organic, ule mtu number one supporter. I almost got killed the other day, a few 2 months ago. I almost got killed. Not because I am campaigning for what or because simply I'm supporting Riggy G. Oh, najua watu wengi wataanza kuniambia Maina, hata you know is a call away, sijui nini, ungetumia another No, I am using this platform. I am using this platform. I am using this platform. And after this video, let no one call me, sijui to tell me, sijui what. Don't call me. Do not call me. Now, this is something that is in public domain. I don't need to hide. Hii ni kitu kwa public domain. I don't need to hide it. Feel the mood. Feel the mood. I know most of you people, hata watu wengi, hii ni kitu kwa public domain. You people are afraid to say it, but I'll say it the way it is without sugarcoating. Without, mimi unajua siogopaji, without being afraid of anything. I'll say it mchana peupe, nitaisema hapa. And it must get to him. You know, number one, ile kitu ambayo Riggy G anapendewa na watu na ile kitu ambayo walimpendea is being a truthful man. Ukweli uongo, yeye ni a truthful man. I want to remind you story ya Biblia kidogo ya King Saul na David. Ni David alikuwa anaenda kumwimbia Saul, anatulia, mapepo zinatulia na kila kitu inatulia. Your words, Riggy G, your words soothe the people's heart. Your words gives hope to the people, including the leaders. When unaona wanapiga kelele huku. Your voice is a therapy to Kenyans, many Kenyans, a lot of Kenyans here. You are the voice of the opposition. Saizi wewe ndio watu wanaangalia juu. Those leaders ambao unasikia wakipiga kelele kina Wanga, everybody is complaining in the whole country. It is because hujaongea for one week. They don't have anything to depend. Hawana kitu ya kudepend ingine, hawana kitu ya kuongea, hawafanyi kazi, wako na depressed. Ile pressure ambayo Kasongo amewapatia huko, they just want, yani you are their last resort. Eh? They can only hide under your tone, under the tone of your voice. Ile unaongea, wapate kitu ya kuongea, wapate mahali kwa kujificha. We need you to heal this country. We don't need those leaders because wengine wako depressed kabisa just because they are not, yani hawasikii maneno yako, hawasikii ukiongea. You are their source of hope. Hao leaders tunawataka, wengine wajafanya kazi, wanajificha na wewe, lazima wakuongee ndio they stay afloat. They must talk about you for them to be relevant. So if you don't talk, they will die. We don't want them to die. We want them to live long so that they can see you transforming this nation. Eh? We want hii hasira yote yenye unaona wako nayo huku ni juu huongei. Sisi hatutaki ya watu wakuwe wenda wazimu. Sisi hatutaki ya watu wakuwe wagonjwa. Sisi hatutaki waende. Hapana. Ongea. Heal the nation. Heal the nation. Usimalize, usinyamaze wiki ingine moja ama siku ngapi. Hapana. Ongea na watu wasikie. You know, saizi watu wako na pressure, watoto hawakuli, health, SHA inafanywa nini, watu wako na njaa, mashida ni mingi. Alafu ule mtu ambao wanategemea, ule mtu ambaye wanategemea the whole country. Eh? Amenyamaza wiki moja, watu wanasikia kama nchi haiendelei. Unajua saa zingine unakaa hivi hadi unajiuliza kama uko Kenya. Are you in the country? Tuko wapi? Tuko Kenya. Simply because you are not talk. Talk. Ongea na watu.
Ambia watu nchi inaendelea hivi. Kuna vitu mingi people need to know that have happened hiyo wiki yenye umenyamaza. Hizi vitu zote zenye unaona huku kelele na nini na nini ndio ni kwa sababu wewe hauongei. Ungekuwa unaongea saa hizi watu wangekuwa wameheal. We want them to heal their hearts. We don't want people to, yani, they die out of frustration or whatever. Heal them with your voice. Eh? You are the hope of this nation. Speak. Your silence is killing a lot of people and Kenyans who are looking upon. All eyes are on you. Speak and heal our nation.